Nakuambia kitu niko nayo hivi na hakuna, nakuuzia hewa yangu.
Hmm?
Sasa nikajipata hiyo ilikuwa ni 2018.
Halo, ati
Tunauza yani wewe ukikaa mimi na tuna negotiate naye vizuri, niko tu stone face na yeye nini. Nakuonyesha kila kitu iko sawa, lakini at the end of the day hakuna kitu. Sasa 2018 ndio nikaona hii life nayo imekuwa hard na nishaanza family, lazima ni survive. Ndio nikajipata bado kwa hiyo story ya obtain. Tukagather watu, tuligather watu almost ilikuwa ni 200. Kwamba kuna majob Dubai, hata hiyo kesi ndio nilimaliza. Majob Dubai.
hii ni ingine.
Hii ni ingine sasa. Hii hii ni fresh.
Tofauti na ile. So unatumia ile ujanja.
Ile ujanja tena ku make it tena.
Eh, ehe.
Sasa si ndio hii ya pili sasa nikachukua, lakini sasa nilikuwa nisha learn. Nilikuwa natafuta watu wafaa. Watu si wana watu wasijue mahali huko pia, si juu sasa bado ushaanza family nini, hutaki kuchoma.
Unacheza wewe. Ehe. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa vile nimeshachukua watu, kumbe mmoja alikuwa ni wrong number, mtoto wa wrong number. Sasa tumechukua, ameshatoa do, hiyo ilikuwa wanatoa 100,000. Tunapeleka, wako wanatuwekea do, sasa tulikuwa tunatumia proxy, madam fulani. Sasa anawekewa, yeye anatupea commission yetu. Sasa hii story ilikuja ikalipuka wakati huyo jamaa huyo mtoi, sijui alikuwa ni mtoi wa OCS. Juu wakati tuliingiza ule mtoi box akatoa, alafu vitu zikaanza kudelay, akalipua.
Wow, CS.
Sasa kulipua ndio tukaanza kutafutwa. Mimi sasa nakumbuka ilikuwa 2018 December. Nimetulia tu home hivi napigiwa simu na kuzo. Ananiambia, rada nini umefanya? Naambia nini mbaya? Ananiambia jamaa unatafutwa. Sasa mimi nilikuwa nishajua hii story imeharibika. Nilikuwa nishakata ticket na visa, nilikuwa naenda Dubai. Sasa nikuondokea after hiyo story. Sasa kuzo hiyo unajua hii technology nini nini. Nikatrackiwa na simu 2018. 2018 nikiwa tu home.
Ukatrakiwa ukiwa out of the country.
Nikiwa home. Sasa si nilikuwa nishajipanga, sikuwa nimetoka.
Oh, eh. Eh.
Sasa mimi nilikuwa nimetulia, nishapanga mambo yangu fiti fresh.
Mm.
Hiyo story ishalipuka, watu wameanza kututafuta nini.
Eh. Eh.
Mimi kutulia hivi mtaa saa 8 nasikia hiyo time ilikuwa ni CID I think 2018. Wakakuja wakanock mlango usiku saa 8 na caretaker. Ananiambia, wewe kijana fungua bwana. Nauliza ni nini? Nasikia huku unauza bunduki, wewe uko na illegal firearms. Hii ni gani?
Hiyo ni gani tena?
Nashindwa, jamaa tena, hii ni story gani? Napiga hesabu naona hiyo nyumba nilikuwa na stay ilikuwa na back door.